Uchumi wa ukanda unaotumia sarafu ya euro utakuwa zaidi kuliko ilivyotabiriwa hapo awali mwaka 2023 kadri mzozo wa nishati unavyopungua. Uchumi wa eneo hilo lenye mataifa 20 sasa unatarajiwa kupanuka kwa asilimia 0.9 badala ya 0.3, kwani maendeleo mazuri yamesaidia kukabiliana na hali mbaya ya uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Kwa mujibu wa kitengo cha utendaji cha Umoja wa Ulaya, mfumuko wa bei pia unatarajiwa kupungua zaidi kuliko ilivyotabiriwa hapo awali baada ya vita hivyo kupelekea bei ya mafuta na gesi kupanda mwaka jana.
The first, the growth forecast for this year is revised slightly higher.
Utabiri wa ukuaji wa mwaka huu unatarajiwa kuwa juu kidogo. Ukuaji wa mwaka 2022 sasa unakadiriwa kuwa asilimia 3.5. Kwa hivyo, asilimia 0.3 juu kuliko ilivyotarajiwa katika msimu wa vuli. Hii ilikuwa ya mwaka 2022. Kwa mwaka 2023 uchumi wa EU unatarajiwa kupanda kwa asilimia 0.8, ikimaanisha asilimia 0.5 juu ya makadirio ya vuli.
Mfumuko wa bei unatabiriwa kufikia asilimia 5.6 mwaka huu baada ya rekodi ya juu ya asilimia 10.6 mwezi Oktoba mwaka jana. Benki Kuu ya Ulaya na wenzao kote ulimwenguni ilizindua kama mfululizo wa viwango vya riba mwaka jana katika juhudi za kudhibiti mfumuko wa bei unaoongezeka. Mtendaji mkuu wa Umoja wa Ulaya alionya kwamba visukosuko vya kiuchumi hata hivyo vinasalia kuwa na nguvu.
Message, headline inflation has peaked and is set to decline further. Thanks.
Mfumuko wa bei umefikia kilele na kukaribia kupungua zaidi. Shukrani kwa bei ya nishati kushuka kwa kasi. Utabiri huu mpya unapunguza makadirio ya mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei katika Umoja wa Ulaya sasa unatabiriwa kushuka kutoka asilimia 9.2 mwaka jana hadi asilimia 6.4 mwaka huu na asilimia 2.8 mwaka 2024.
Tume ya Ulaya iliacha kutabiri ukuaji wa ukanda wa euro kwa mwaka 2024 bila kubadilika kwa asilimia 1.5. Ilitabiri kuwa mfumuko wa bei mwaka ujao utakuwa kwa asilimia 2.5, bado juu ya lengo la ECB la asilimia 2. Mkuu wa ECB Christine Lagarde alisema mwezi huu kwamba uchumi umeonekana kuwa thabiti zaidi kuliko ilivyotarajiwa. Dalili zimekuwa kanda ya euro inaweza kuwa imepita mshtuko mbaya zaidi wa kiuchumi, huku mfumuko wa bei ukipungua kutokana na kilele mnamo Oktoba na eneo la sarafu moja likikuza ukuaji mwishoni mwa mwaka 2022. Asia Gamba, Mwanzo TV.